Bwana, nataka nikuulize swali moja. Wewe mpenzi wako alishawahi kununulia nini cha gharama? Ukasema, "He, mpenzi wangu jamani kanunulia hiki." Wewe mpenzi wako kasha kununulia nini cha gharama? Eh? Moja kwa moja katika posti za Anko T. Hii hapa inaitwa Luxury T Wings. Nywele ya milioni 20 imetoka kwa Diamond Platnumz kwenda kwa Zuchu. Naongelea nywele ya Anko T ambayo imetoka kwa Diamond Platnumz imeenda kwa Zuchu kama tu kizawadi. Sio birthday mind you, sio engagement mind you. Hii tu naambia tu bana, hivi girlfriend wangu nywele gani nzuri itamfaa hapo? Eh? Bana, mimi nataka nijue kweli hii kweli Diamond kanunulia au Zuchu anajinunulia mwenyewe au nywele sio milioni 20 wala nini. Tumpigie Anko T. T Luxury Wings.
Sasa hivi sasa niko middle of something. Maswali gani kwanza?
Swali tu la nywele ya Zuchu.
Hebu kwanza.
Posti ambayo umeiposti hapo ukasema caption ilikuwa ukipendwa ringa. Ya Diamond Platnumz kwenda kwa Zuchu.
Ah, okay.
Yes. Hivi ile nywele ni shilingi ngapi Anko T?
Ni
Ni shilingi ngapi ile kwako hapo T Luxury Wings? Ile ya Zuchu ambayo amenunuliwa na Diamond.
around dola 7,800, ila moja ni dola 4,800, nyingine 3,000 kamili.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa rate ya sasa hivi it's around kama milioni 21.
Bei sana. Hivi Diamond alishawahi kumnunulia Zuchu mara ngapi dukani kwako hapo? Kwa sababu tunafahamu kwamba
Kama zote, ndio maana kama zote nyingi tu, most ya nywele nyingi anazozivaa anachukuliwaga na Nasibu na Diamond, I mean.
Kwa hiyo yani hapo kwa mfano msanii ambaye anaongoza.
Yaani ni mteja wangu, ni mtu ambaye anaweza kuona umesafiri pia nakwambia mtafute mwanamke wangu nywele. Nakwambia mtafute nywele kama hii. Labda akamtuma picha ya Cardi B, akamtuma picha ya Nicki Minaj, mtafute nywele hivyo.
Sawa sawa. Nilikuwa naomba unitajie list ya wasanii ambao wanaongoza kuwanunulia wapenzi wao nywele hapa Tanzania Bongo.
Na niliwapost wasanii wanaongoza wa kiume kupurchase nywele kwa wake zao, kwa wanawake zao.
Hata top 3 tu tutajie. Hello? Hello?
Hello?
Nilikuwa naomba tutajie hata top 3 tu. Tukiachana na Diamond Platnumz.
Diamond, Dako, Billnass, na Dogo Janja.
Na Dogo Janja. Sawa sawa. Anko T, Anko T umejipangaje bwana kwenda katika harusi hapa naongelea Lagos nchini Nigeria. Umejipanga vipi? Maana unatuwakilishaga, unabaruza vipi?
We are good, tunajipanga vizuri. Inshallah Mungu atujalie tuende Lagos salama turudi.
Sawa sawa.
Ni watu wanaweza. So we'll be updated huko kwa Instagram, ma Snapchat, mawapi. Inshallah.
Hivi kwa mfano yani kwa waalikwa ambao wamealikwa kwenye hii sherehe, hivi kwa haraka haraka inabidi labda uwe na shilingi ngapi hivi mpaka ufike pale nini nini ili yani mpaka kuhudhuria ile sherehe?
Kwa mahesabu tu haraka haraka sio chini ya 15 kwa mahesabu madogo yani.
Sio chini ya milioni 15.
Uchache hapo tunaongelea watu watapanda ndege ndege wanapanda tofauti tofauti. Ila ni kwa hiyo harusi ilivyo, sehemu unaenda kukaa nini, sio chini ya 15 milioni uwe nayo, yani iwepo around kwenye, hata kama haupo nayo, yani iwe ni hela ambayo yani inaweza ikapita ikaenda hivyo, yani kwa ajili ya hiyo safari, I mean, ni safari ya siku 2.
Yeah.
Unajua Anko T, sisi tunakuaminia sana. Hivi ni kitu gani ambacho umekipenda huko kinachoendelea, kwa mfano vile wifi mkubwa anavyotunza madola, harusi sijui labda ile
Vitu vyote pia wanatupresent vizuri, unajua harusi eh? Alafu pia tunaenda kumsupport ndugu yetu, rafiki yetu.
Ndio.
So yani kila kitu hiyo ni tunaenda kutengeneza memory nzuri. Kwa yani kila mtu anafanya vitu kwa nafasi yake.
Sasa.
Watu wamejitoa, hata tu ni upendo. Mtu kutoka sasa hivi atoke hapa, atoke Tanzania, ajitafutie visa, akajilipie hoteli, ajilipie tiketi, just tu kwa ajili ya kitu chako ni kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwenye watu wanaobarikiwa kuwa na watu wanawapenda na wanavyokuja kumaliza shughuli waangalie watu kwa jicho lingine, ni Juma.
Sawa sawa.
Anatakiwa awe very attention na watu waliomsupport kwenye jambo lake,
Yeah.
kwa sababu ilikopo ni lazima mtu ajifanyie vitu. Kwa hiyo mtu hawezi kujifanyia, mtu anaweza kuspend like hata hiyo milioni 3, hata hiyo milioni 5 ni amekufikiria. Amekufikiria swali, amekuweka kwenye point kuwa huyu ni mtu wa karibu na anatakiwa ni participate, kwa sababu hamna mtu anaenda kukipata chochote huko Lagos, right?
Ndio.
Lakini watu wetu wanaenda kwa ajili ya upendo, wanampenda Juma. Juma kijana mzuri, anasupport watu kwenye vitu vyake. Kwa hiyo anavyotoka pia kwenye harusi anacho cha kujifunza yeye kama Juma.
Sawa sawa.
Yeah.
Kuna misunderstandings ambazo ziko mitandaoni Anko T, na moja kati ya vitu ambavyo nimeviona ni huyu mteja wako pia wa T Luxury Wings anaitwa Miss Iris Eddy, na yeye labda tutegemea anaweza akahudhuria huko, ambaye ni rafiki yake sana Fatuma. Vipi, mbona hawako?
Hapana, kwa misi hapana, yuko ana vitu vyake vya kifamilia anafocus ananilia navyo, lakini pia ilikuwa ahudhurie, but mimi alivyoniambia ana vitu issues za kifamilia which ni private, hajataka kuvishare, so
Itakuwa hayuko Bongo.
atupa uzuri.
Hivi itakuwa labda amegombana na Fatuma eh?
Ah, hiyo sijajua mwenzangu, na mimi nimesoma kwenye mtandao kama wewe, sijajua chochote kama ni wamegombana. Mimi Miss Lisedi ni rafiki yangu muda mwingine, yani yeye ni rafiki yangu, kwa hiyo tunaongea vitu vingine, yani hivyo hivyo vitu na mimi nimeviona tu, sina uhakika na hicho unachokisema, ila tu mimi umeniuliza kwa aende, nimekujibu kuwa aliniambia hawezi kuhudhuria kwa sababu ana vitu vyake vya kifamilia, na yeye pia nafikiri na anasafiri.
Sasa.
Naweza hapa tunavyoongea pia labda akashasafiri safiri before.
Sawa sawa Anko T. Anko T, kwa kumalizia tu, kwa sababu wewe ni moja kati sasa hivi umeshajijengea kwamba watu kanikatia nimeongea sana bwana. Bwana tu ni shout out kwa Anko T, kaua sana. And mimi na yeye tunasoma mitandaoni kama alivyosema Anko T. Kwa hiyo sasa tusubirie tu siku ya harusi itakuwaje, vitu vingine viendelee.
ST Bongo, nyumbani kwanza.